Guys, welcome back to my YouTube channel, guys. I really appreciate you for those who subscribe to my channel, guys. Wow, today it was a maandamano day, guys. Today is Tuesday, guys, ni maandamano, guys. So mnaona sasa tunaendelea kureject finance bill, guys. Hii mambo imekuwa mbaya, watu wamekufa, watu wamepoteza maisha. Guys, it is so bad, it is so bad. Na Ruto na yeye ajui chochote chenye kinaendelea. Yeye kazi yake ni kukula na kuvaa vizuri na kulala na kutombana, eh? Hiyo ndio kazi yake. Sasa hakuna kitu ingine anafanya. Yaani imagine sisi kama Wakenya tunaumia, tunaumia kabisa. Tunaumia upande zote na tulimpigia kura vizuri. Tukaacha, imagine tukaacha kazi zetu tukaenda kupiga kura. Tukadhania mtu mwenye tunachagua ni mtu mwenye ataweza kufanya nini? Kutusaidia. Ukiona today leo protesters wameweka sanduku. Sanduku wameweka sanduku, coffins wameweka kwa barabara, wameweka, wanasema ya kwamba wa CBD wameweka sanduku kwa barabara, hmm? Wameweka coffins kwa barabara, eh? Maandamano imekuwa mbaya, eh? Hebu imagine sasa wata make sure wamefanya mtu amekufa, wameweka hizo sanduku zenye wameweka hapo kwa barabara, eh? Sasa hii ni kazi gani? Tear gas ndio hizo zimejaa kwa barabara, zimejaa kila mahali, eh? Sasa hii Kenya yetu tunaenda wapi jamani? Eh? Saa hii sasa ukiona sanduku ndio hizo zimejaa kwa barabara, zimewekwa, imagine zimewekwa. Yaani sanduku, kwani Ruto akikufa ataweka hiyo sanduku yenye ati sanduku yenye wameweka ya Ruto huko kwa barabara ni mbaya, ya mbao. Jua sasa wewe Ruto jichunge sana, utawekwa kwa hiyo sanduku yenye wameweka hapo kwa barabara na wameweka flag ya Kenya. Aki wewe Ruto, wewe Ruto umetusumbua, umetusumbua sana, eh? Hmm? Sasa angalia sasa CBD, sasa vitu zenye wanafanya, eh? Ni wewe umefanya mpaka wanafanya hiyo kazi, eh? Hmm? Maandamano lazima tuandamane mpaka tupate haki yetu. Haki yetu lazima tufanye nini? Tuandamane mpaka tupate haki yetu, eh? Sasa hii ni kazi gani, eh? Watu wamekufa. Unajua leo mtoto, kuna mtoto wa 12 years alishutiwa nini? Alishutiwa akiwa Rongai na amekufa. Mama yake amelia sana, amelia na uchungu sana. Nimeangalia hiyo clip, nimesikia vibaya sana. Eh? Mama mwenye hakuwa anajua kama mtoto wake atakufa hii wakati wa maandamano. Mama hakuwa anajua kama mtoto wake hii atakufa na shooting. Mama alikuwa anajua mtoto wake atakuwa mkubwa, asome, akuje kumsaidia. Sasa angalia yenye imepata huyo mtoto. E, angalia Ruto sahii ajui kama huyo mtoto amekufa, ajui chenye kinaendelea, ajui hata majina, ajui chochote. Hmm? Hebu angalia sasa. Sahii sasa ni Eric Omondi ndiye anashughulika na hiyo mambo ya huyo mtoto mwenye amekufa alishutiwa huko Rongai. Ni Eric Omondi anashughulika. Bado Eric Omondi hajamaliza kuomboleza brother yake. Imagine na sahii anashughulika na huyo mtoto mwenye ameshutiwa amekufa wa 12 years. So bad, so bad. That is so bad. You must go. You must go, Ruto. You must go. You must go. Reject finance. You must go.